Sherehe au mashamshamu ya viongozi wetu wa serikali ya mtaa Nyakasangwe ambao walichukua fomu ya utendaji wa uongozi kwenye ngazi ya ujumbe pamoja na uwenyekiti. Leo ndo siku ya kurudisha fomu rasmi, si ndio? Na mbele yenu hapa niko na moja kati ya watu ambao walichukua fomu ya ujumbe na leo ndo zinarudishwa. Niko na mama yangu. Mama, heshima yako.
Nina furaha sana marahaba mwanangu, nina furaha sana siku ya leo. Maana tulikuwa hatujui mwenyekiti ni nani, lakini tunashukuru Mwenyezi Mungu tumempata mwenyekiti shupavu, mwenyekiti ngangali, hana mbambamba, yani tutafanya naye kazi bega kwa bega.
Jamani, tumewaona. Wamemaliza mpaka mwisho. Nyakasangwe oye! Hebu mgeukie jirani yako mpe tano namna hii. Mgombea tunaye. Wataweza. Wataweza. Ndugu zangu, nawashukuruni sana. Wana Nyakasangwe nawashukuruni sana. Matawi yote mawili na Kalekwa na Nyakasangwe nawashukuruni mno. Mmejitokeza kwa wingi na mmeonyesha umoja tulionao wa Chama cha Mapinduzi. Ninajua wakati wa mchakato wa kura za maoni tulikuwa na wagombea wengi, lakini sasa hivi baada ya chama kuturejeshea wagombea wetu, tuna kundi moja la Chama cha Mapinduzi, na hilo ndilo tuungane kuhakikisha kwamba tunapata ushindi wa chama chetu. Ninajua muda wa kampeni bado, tutazianza tarehe 20 mwezi wa 11. Lakini leo tumerejesha fomu na wagombea wetu wote, mwenyekiti na wajumbe wake watano wote wamerejesha na wamejaza fomu zao kwa usahihi. Jambo moja niwahakikishie, yeyote anayejipanga kupingana na CCM ajiandae kweli kweli. CCM oye! Basi nimkaribishe mwenyekiti wetu mteuliwa na mgombea wetu, anasubiria masaa tu kuapishwa. Leo tumempeleka aione ofisi yake tarehe 27 jioni jioni hivi. Mapema.
CCM oye! Nyakasangwe oye! Nyakasangwe oye! Sura tunaye, Chama cha Mapinduzi tunacho. Nashukuru sana wanangu kwa kujitokeza kwa wingi kuja kunipokea mama yenu, kunipeleka sehemu sahihi. Lakini pia nashukuru chama changu cha Mapinduzi. Niseme hivi, hawakukosea.
Amina. Yaani natamani hata kura ziwe leo. Asanteni ndugu zangu, asanteni. Mturuhusu tunakwenda Madale pia. Asante sana.
Kwa majina naitwa Halima Zuberi Mbuguni, natokea shina namba 7 kwa mjumbe Mama Hadija.
Toa neno.
Tunachohitaji uongozi bora na ushirikiano. Tujitokeze kwa wingi sana ili mradi tufanye Chama cha Mapinduzi tufikie malengo.
Kwa majina naitwa Hajira Juma Kilongo, natokea tawi la Nyakasangwe. Mimi ni mgombea wa viti maalum. Nyakasangwe tuna maji, tuna hospitali na Miradi mingine, na pia bado lami haijafika. Tunapambana ili tuweze kuweka lami na miradi mingine pia tutaiongeza ili tuweze kuweka Nyakasangwe safi.
Mimi naitwa Musa Doto, mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi tawi la Nyakasangwe, kata ya Wazo, mtaa wa Nyakasangwe. Kura za maoni zani zimeshaisha. Sasa hivi kilichokuwa kinabaki ni kurudisha fomu ya serikali ya mtaa kwa ajili ya wagombea waliokuwa wamechukua nafasi za serikali za mtaa. Kwanza nataka niseme tu, mheshimiwa mwandishi wa habari, Chama cha Mapinduzi kina utaratibu. Nadhani ndani ya chama kuna makundi kuwa yapo, lakini ndani ya chama makundi kuwa yanaisha wakati akishapatikana katika ngazi zote za kata na wilaya na mpaka mkoa, kumleta aliyekuwa tayari sasa amependekezwa na Chama cha Mapinduzi. Sasa hivi huyo mgombea sio wa mtu, ni wa Chama cha Mapinduzi. Kwanza nataka tu niseme tu, sisi ndani ya Chama cha Mapinduzi si tuko salama kabisa. Akija yoyote, sisi tunaamini chama chetu kinasema binadamu wote tuko sawa. Kwa hiyo aliyerudishwa ndani ya Chama cha Mapinduzi tunasema kwamba tunamuunga mkono kwa namna yote na lazima ashinde.
Kwa mama. Chama kwanza, mtu baadaye.
Chama cha Mapinduzi. Saida mitano tena. Saida mitano tena. Mitano tena. Mitano tena. Nasemaje? Safi. Sasa hivi ni CCM. Sasa hivi ni Chama cha Mapinduzi. Ndio tunachoenda kukipa kura. Kishinde kwa ushindi mnono. Asubuhi mapema. Asubuhi tukishirikiana wanachama wote. Na wengine wote tuwavute waje CCM. CCM oye! Jina langu wala usinifahamu, mimi naitwa Stefano Kazimoto. Ndio mwenyekiti wa tawi hili. CCM oye!
Kwa wakati huu ni jambo hili moja, kuhakikisha Chama cha Mapinduzi kinakwenda kushinda siku ya tarehe 20 ngapi? 27. Mama yangu Saida, nikwambie ukweli, katika mimba nilizobeba 8, mimba yako operation kubwa. Kwa hiyo mama, mimi bado sijajifungua, ni kwa ICU. Tarehe 27 bendera ikipepea pale, Saida tumejifungua kwa ushindi mnono wa Chama cha Mapinduzi. CCM oye! Dada Doris, mwenyekiti wa wanawake ambaye leo hii tumehakikisha mwanamke mwenzetu na sisi ametuwakilisha ndani ya mtaa wa Madale. Tumetoka na Kasangwe, pia kuna mwanadada naye anaitwa Zuhura Mabewa. Kwa ndani ya kata ya Wazo tuna wenye viti wanawake wangapi? Wawili. Wawili. Mitaa sita yote ni wanaume. Hapa tunaye Saida na Kasangwe tunaye Zuhura Mabewa.
UWT moto moto.
Mwenyekiti wa UWT dakika 2, maana bado itifaki ipo, tutaendelea nayo siku zijazo. Piga maneno kwa dakika 2.
Wanawake oye! Saida oye! Kwa hiyo wana Kisauke, wana Madale, tushirikiane kwa pamoja wote wana Chama cha Mapinduzi tuweze kukipambania Chama cha Mapinduzi. Naamini tutashinda tena kwa kishindo. CCM oye!
CCM oye! Madale oye! Kisauke oye! Saida oye! Kwa kweli na mimi niungane na wenzangu kuwashukuru kwanza wote kwa kujitokeza kwa wingi.
Kumsindikiza mwenyekiti wetu kurudisha fomu, na imani kwa umoja huu tunashinda mapema sana, kwa sababu tumeanza Kisauke na mimi pia nijipambanue kama alivyosema mwenyekiti wa WT, mimi ni mwenyekiti wa wazazi wa kata hii ya Wazo, ninaongoza wanawake na wanaume. Saida oye! Wazazi oye! Uchungu wa mwana.
Madale oye! Kawawa oye! Kisauke oye! Hebu fagilia kizenji kidogo, fagilia kizenji kidogo. Fagilia kizenji. Wataweza? Ndugu zangu, nawashukuruni sana sana kwa hamasa hii. Ni wazi ya kwamba tarehe 27 asubuhi saa 4 kamili tumemaliza kazi. Ninavyowapima wale jamaa na waangalia hata kwenye kiganja cha mkono wangu wa kushoto, wanatosha washoto? Hata hawajai. Saida anarudi serikali ya mtaa, aendi kujifunza, si ndio jamani? Hajapotea njia, anakwenda kumalizia yale aliyowaahidi wana Madale. Tumpe ushirikiano, ni mwanamke shupavu, na mimi ni waahidini wana Madale. Wakati wa mchakato wa kura za maoni tulikuwa na makundi mengi, uongo ukweli? Lakini halmashauri kuu ya wilaya ya Chama cha Mapinduzi imekaa imeturudishia Saida Mohamed Ismaili na wajumbe wake watano. Kwa hiyo kuanzia leo hatuna makundi mengine tena. Wana Madale tuna kundi la Chama cha Mapinduzi, CCM oye! Kwa hiyo ndugu zangu, mimi niwashukuru, na sasa kwa sababu hatujaanza kampeni, nimkaribishe mgombea wetu dada Saida, angalau awasalimie. Wapeni maji watu wote, leteni maji, wapeni maji watu wote.
CCM oye! Viva vijana, viva! Asante, mimi sina mengi ya kusema. Kwanza niwashukuru wote wana Madale kwa kazi nzuri mlioifanya. Naomba tushirikiane tarehe 27 tumalize jambo letu. Viongozi wangu wameongea sana, mimi sina la kusema zaidi ya kuwashukuru sana sana sana.
Mimi kwa majina naitwa Marekano Medi Marekano, ni mgombea ujumbe kamati ya makundi mchanganyiko mtaa wa Madale, mkazi wa hapa hapa Madale, natokea shina la Kawawa. Hii siku ya leo mimi kama mgombea na wanachama wenzangu pamoja na mgombea mwenyekiti wote kwa pamoja tuna furaha kubwa kuhakikisha mgombea wetu amechukua fomu siku ya jana na ameijaza, na siku ya leo tumemsindikiza kwa umoja wetu na kwa wingi wetu na kwa upendo kabisa wa Chama cha Mapinduzi mpaka ofisi ya serikali ya mtaa chini ya mtendaji kukabidhi fomu ya serikali. Neno langu kwa vijana wenzangu, na sio vijana tu, hata kwa rika zingine, nitaonesha ushirikiano wa kuunganisha kwa njia ya ushirikiano katika utendaji baina ya viongozi wa serikali za mitaa na wao wenyewe, ili kuleta fursa na kukusanya maoni yao na mawazo yao ili kusukuma mtaa wa Madale. Nawaomba vijana wenzangu wote, wakina mama kwa makundi tofauti tofauti, tumeshatoka katika mchakato wa kura za maoni, sasa tunaingia katika uchaguzi mkuu kabisa wa kushindana na vyama vingine. Sisi kama Chama cha Mapinduzi tuungane, tushirikiane kuhakikisha Chama cha Mapinduzi tunakiweka madarakani tena kwa miaka mitano mingine. Neno langu la mwisho kabisa ni neno la shukrani kwa wote waliojitokeza kwa siku ya leo na kwa kipindi chote chini ya Chama cha Mapinduzi. Tuungane pamoja tarehe 27 mwezi wa 11 mapema sana tuchukue mtaa wetu.
Naitwa Hawa Rashid Mafumbi, katibu wa siasa na uenezi na mafunzo kata ya Wazo. Kiukweli leo katika kata yetu ya Wazo tulikuwa tumebakisha wenye viti wetu wawili kulingana na mchakato ambao ulikuwa ukiendelea wa rufaa, na siku ya jana tumeweza kukabidhiwa wagombea wetu. Walichukua fomu jana mchana na leo tumeweza kurudisha mtaa na Kasangwe ambako yuko mgombea aliyeteuliwa Zuhura Mabewa, na muda huu tumemalizia hapa mtaa wa Madale, ndugu yetu mama yetu ambaye anatetea kiti chake Saida Muhammad Ismaili. Kwa hiyo tumeungana na wanachama wote wa matawi yote mawili kuweza kurudisha fomu katika ofisi zetu za serikali yetu ya mtaa kwa watendaji wetu wa mitaa. Wakakipigia kura Chama cha Mapinduzi, mwenyekiti na wajumbe wake, kwa kuwa maendeleo yaliyofanyika mengi kata ya Wazo hapo. Ukienda na Kasangwe tuna zahanati, tuna kituo cha afya, tuna mahakama, maji yapo kwa wingi. Tukija Madale tuna shule English medium, tuna madarasa ambayo yameongezeka ya shule mbalimbali, lakini bado ambayo tunataka kwenda kuyamalizia miaka mitano ijayo. Kwa hiyo niwaombe wananchi wote, wakazi wote wa Madale na Kasangwe, lakini wenye mapenzi mema na Chama cha Mapinduzi na wana CCM wote, tuungane kwa pamoja tukahakikishe Chama cha Mapinduzi kinakwenda kushinda siku ya tarehe 27.
Neno langu la mwisho niseme tunawapenda Watanzania wote, tunaipenda kata yetu ya Wazo, tunaiombea CCM ishinde mitaa yote 8, Nyakasangwe, Madale, Salasala, Wazo, Kisanga, Kilimahewa, Kilimahewa Juu.
Kwa majina naitwa Tobe Sajo ni Kisamwe, ni katibu wa jumuiya ya vijana tawi la CCM Kawawa. Ni tukio ambalo nimelifurahia sana kwa sababu tulikuwa tunamsindikiza mgombea wa nafasi ya wenyekiti mama yetu Saida kurudisha fomu ya wenyekiti wa serikali ya mtaa. Nawaeleza kwamba tumeamua kupambana kumpeleka kijana mwenzetu ili aende akahudumu ndani ya serikali ya mtaa ndani ya miaka 5 kwa ajili ya kuweza kutusaidia vijana kwa shida zetu mbalimbali. Tukiwa na shida tunakuwa tunajua sisi tuna kijana mle ambaye anaweza kutusaidia wakati wowote, saa yoyote na muda wowote.